Ukraine yatungua ndege tano zisizokuwa na rubani zilizokuwa zimerushwa na Russia. Russia ilitumia drone tatu za Shahed na nyingine mbili ambazo hazikufahamika aina yake kwenye shambulio hilo, taarifa ilisema. Ukraine imetungua ndege zote tano zisizokuwa na rubani zilizorushwa na Russia wakati wa shambulizi la usiku kucha, jeshi la anga la nchi hiyo limesema leo Ijumaa. Vikosi vya Russia pia vilitumia makombora matatu ya masafa marefu aina ya Iskander-M wakati wa shambulio hilo, kulingana na taarifa ya jeshi la anga kwenye ujumbe wa mtandao wa Telegram. Russia ilitumia drone tatu aina ya Shahed na nyingine mbili ambazo hazikufahamika aina yake kwenye shambulio hilo, taarifa ilisema. Shirika moja la kimataifa limeripoti kuwa Russia ilitumia drone ambazo hazikutengenezwa kwa ustadi mkubwa katika baadhi ya mashambulizi yake dhidi ya Ukraine ili kujaribu kutambua ulinzi wa anga na kutumika kama kupozea mwelekeo. Magavana wa mikoa ya Kiev pia waliripoti hakuna uharibifu au vifo kufuatia shambulio hilo. Ulinzi wa anga ulifanya kazi katika mji mkuu wa Kiev usiku kucha na mamlaka ya mji haikuripoti uharibifu.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.